Constitution of this country. Constitutionalism. What else do we believe in? That every single Kenyan has a right to be equal and no one else should be more equal than another. There shall be no other person who shall be a shareholder of this country because of their political alienation or because of the basis of their tribe or their religion or their color. Every single Kenyan shall be one under that flag that we so cherish, black, red, and white, that we believe in. The green for this country, the black for the people, and the red of our forefathers who fought for this land. So we needed to ask ourselves this question. It was going to be a simple question. Do we speak on a position of authority, or do we speak on behalf of the Kenyans? A solid, difficult decision that had to be made, that this country cannot be allowed to go to the dogs, that we have to make sure we cross from one end to the other. And we continuously remind Kenyans that prior to 2027, it was us who were being tear-gassed. It was us who were being targeted. It was Baba Raila Amolo Odinga who was about to be eliminated and assassinated, not for any other reason, but because of the belief that this country is greater than any individual. Baba never made that choice as an individual. Tulikaa hadi saa 7 usiku tukakubaliana, tukamwambia Baba, tuweke vyeo vyetu kando, tuweke yale ambayo kwamba Mungu ametujalia, sijui gavana, sijui wewe ni nani, wewe ni nani, tuyaweke yote kando, tuweke hii nchi mbele. Imagine a country where hii nchi ingelikuwa imeungua, kukaa kuna wajeshi hapa ambao kwamba wenye kuzorora katika mji wetu huu, tungelikuwa na sauti gani hii? But I want to state one thing and make it clear. This is a party, and we will not sway away from that, that believes in the spirit of the constitution of this country. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao kwamba ni mapolisi, anayetaka kuandamana aandamane, lakini aweze kuhakikisha amelindwa. Na yule ambaye kwamba anayeandamana, ukumbuke ya kuwa kuna haki ya mwenzako, yule anayeandamana na wewe na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuandamana, lakini ni lazima aweze kuheshimu maoni yako. A belief in coexistence that is regardless of who you are. Look at how, yani angalieni hii nchi vile ilivyo. Unajua ndo maana Mwenyezi Mungu akatujalia tuna fikra ya sahau. Lao tungelikuwa hatuna fikra ya sahau sisi, kila mzazi angezaa mtoto mmoja akasema sizai tena. Lakini kwa sababu Mungu ametujalia tukawa na fikra ya sahau, baada ya miezi 9 ukishazaa, ikipita hivi miezi mingine kila mmoja. Leo hii tumesahau ya kwa wale ambao kwamba wenye kusema ni wakereketwa, ati wao ndio wenye kupigania hii nchi, walishika mikrofoni hizi hizi na wakaweza kuchochea ya kwa kuna wengine ni bora kuliko wengine. Hapa hapa katika Mombasa sisi tuliambiwa sisi mashareholder. Leo tumekuja kuambiwa sisi ni makazini. Hii Mombasa, were we not told that we are not shareholders because we believe in ODM? Leo na hata sijui nisemeje. Baba, today is your day. You instructed me that these are matters you will talk about yourself. But not anything else, lakini lile lililoko ndani. Na acheni niwaambie, sisi kama wanasiasa ni afadhali ulizungumze likutoke, sio? Kwa hivyo mimi nimelizungumza, limenitoka. We are of the belief that everyone is equal. Leo mimi hapa nikija, aliyoko na mimi, hayuko na mimi, mtoto wake atasoma. Aliyoko na mimi, hayuko na mimi, mtoto wake atatibiwa. Aliyoko na mimi, hayuko na mimi, mtoto wake atakula. Aliyoko na mimi, hayuko na mimi, hayo mengine sasa, hayo mengine ni baada.
Sasa mimi baba, with a lot of humility, allow me to be able to, and I invite you not as the governor of Mombasa, I invite you as a person who you picked up when he was very young. Tangu nilikoko ndevu ni nyeusi baba, mpaka leo ndevu zimekuwa ni nyeupe. Umenishika mkono ukaweza kuonesha njia ya kwenda ni njia hii.